Sawa, nitatoka, lakini nilikuwa ninaomba hilo moja, naomba unisaidie mwenzako. Mimi hapa nilipo siko sawa, mpaka natoka huku na kupata huku siko sawa. Dekan, tafadhali nisaidie tu hata kidogo, na ukinisaidia sitakufuata hata dakika moja, nitaenda kwenye kochi nitatulia. Tafadhali Dekan.
Yaani sijakuelewa yani. Yaani nikusaidie kivipi yani?
Mimi mwenzako siko sawa, nimekwambia kwani wewe si mtu mzima, lakini Dekan hapo nishakwambia nakupenda, kwani uelewi nini hapa?
Hivi mwanaume unanichukuliaje mimi eh? Yaani unanichukuliaje? Mbona unaniletea habari za kishenzi kila siku wewe? Yaani kila siku nakufumania wewe tu.
Yaani baby, mimi hata sijui nikwambie vipi eti baby. Yaani umeona yule mtoto kule ndani? Mimi nilikuwa nimetoka nje sawa? Nimeenda kununua nyanya, nirudi ndani nije kupika. Eti nimeenda nimerudi baby, namkuta yupo ndani vile, eti yupo pale kitandani kama vile nilivyomkuta na mimi ndo nimemkuta vile vile. Na hata sijamwambia mimi aingie ndani kwangu. Yaani baby kaingia mwenyewe yule, mimi hata sijamuita.
Wewe usinifanye mimi mtoto mdogo sawa eh? Mimi mtu mzima na wewe mtu mzima. Utoto unaoleta hayo maswala ya mchezo wa squad game sawa? Usilete tu hivi hivi. Una akili kweli wewe? Yaani mtu atoke mtaa huo wa mbali huko aje aingie humo ndani kwako, anapajua humo? Au unataka kunifanya mimi mtoto mdogo? Hivi Mchilo, wanawake wote uliotembea nao baba yangu, bado unaenda kutembea hadi na ile UTI kweli? Baba yangu, kipi ambacho sikupi au sikuridhishi? Sijakamilika wapi mimi? Niambie, kwa nini unanifanyia hivi Mchilo?
Yaani baby mwenyewe unashindwa tu kuelewa. Yaani mimi nimekwambiaje kama nilivyokuelezea mara ya kwanza hapa. Ndani yule mimi nimemkuta kaingia mwenyewe, mimi sijamuita. Na ndio maana umeona ulivyokuja pale ndani ukanikuta nimevua shati. Hiyo mimi nilikuwa nataka nipigane naye. Mimi nilijua mwizi. Yaani nilikuwa nataka nimuite mwizi yule mtoto. Haki ya Mungu nilikuwa nataka nimuite mwizi, ndio maana nimevua shati nataka kupigana naye. Sasa ulivyokuja tu ndio imekuwa pona pona yake kakimbia.
Ah, Aneti, karibu.
Asante. Mambo?
Ah, poa tu, karibu tupo.
Dalima nimemkuta?
Ah, hapana, Halima hayupo. Ah, ametoka mara moja, kuna sehemu kaelekea. Vipi, alikwambia kuna kazi yote uje umsaidie kama unavyokujaga mara kwa mara?
Ya, mama alinipigia simu asubuhi akaniambia kuwa ana nguo zake chafu nije kumfulia.
Ah, nguo kweli zipo pale chumbani. Sasa basi sawa, sio nisubiri mara moja, alafu nakuja kukwambia uje uingie uendelee na kufanya kazi yako.
Ah, sabuni itakuwepo?
Ah, sabuni? Hapana. Sasa tufanye kitu kimoja tena, imekuwa nzuri hiyo. Tufanye kitu kimoja hivi. Kuna muda nilienda pale dukani nikanunua mkate, alafu nikawa nimeacha chenji kwa sababu dada alisema kwamba hana chenji kwa muda, ulikuwa ni asubuhi sana. Sasa wewe nenda pale dukani mwambie kwamba mpenzi wake Halima aliacha chenji hapa, kasema unipatie sabuni na chenji na ubaki unipe niende nayo. Nafikiri atakupa.
Ah, sawa.
Yaani umeona hiyo hadithi yako haiingii kichwani. Yaani hapa Sielewi A wala Z, sielewi moja wala 11. Yaani hili ndo kwanza limewaka, na uwe mshenzi mwenzio na mfuate huko huko, maana msimfanye mimi kama mtoto mdogo.
Wewe naye bwana unapenda sana kulalamika lalamika. Yaani kwanza yani sijui hata nikwambiaje. Yaani yule mtoto yule tulikuwa tunamuua. Ndio kabisa namuitia mwizi, yani yule tulikuwa tunamuua. Haki ya Mungu nakwambia baby, yani tulikuwa tunamuua yule pale baby. Sema tu wewe ndio umekuja kumuokoa yani. Ila baby, unajua kuna vitu vingine hivi tufanye tu yaishe. Sasa usianze kukumbushia mambo ya nyuma, sijui umenifumania na nani, sijui umenifumania na nani. Kama unavyosema yule UTI, mimi hata simpendi. Yaani usichokijua baby, kuna kitu kimoja. Yaani mimi kwenye moyo wangu nakupenda wewe peke yako. Hakuna mtu mwingine yoyote. Na ndio maana hata yule ulivyomkuta ndani yule mwizi, nilikuwa nataka nichukue simu nikupigie uje mwenyewe ushuhudie kwamba yule ni mwizi, anataka anibie moyo wangu mimi, lakini mimi nakupenda wewe tu baby wangu. Yaani tufanye tu yaishe mama, basi twende tukapike, maana simuona nyanya pale zipo mezani.
Yaani unavyoongea yani kama mtu kweli, yani ambaye hujafanya kosa. Wewe sikiliza, yani unaniambia mimi hata sielewi, yanaingilia huku yanatokea huku. Sasa namfuata huko huko kwao, mshenzi.
Sasa
Niache wewe, niache.
Dada, dada, dada. Vipi mbona unakimbia hivyo? Uko utokako kwema kweli? Alafu nikikuangalia naona kabisa wewe ni mtu uliyetoka kama kukimbizwa vile. Vipi mbona unakimbia hivyo, umetoka kufumaniwa au?
Wewe haikuhusu. Kwanza unanyoji kama nani? Kama nani kuuliza humu ndani? Umekaa umetoka wapi, umetoka wapi na kuhusu? Alafu usinifuatilie.
Nakuuliza wewe kama dada yangu. Na haki ya kuuliza kwa sababu mimi ni mdogo wako.
Koma. Tena ukome kidogo kidogo mpaka uzoee. Mimi na udada naye tokea lini? Ulo mama tu kakukataa, mimi nitakuja dadako. Niite boss. Kama aka bosi mtoto mjini anaojiamini.
Hasa humu ndani mbona wote mnanichukia jamani? Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Inabidi mtambue na mimi ni binadamu. Sawa, nimeumbwa na Mwenyezi Mungu, nimeumbwa hivi. Inabidi mtambue na mimi ni binadamu kama nyie, sababu mnachokifanya pia na mimi nakifanya. Naoga kama nyie, nakula kama nyie, kila mnachokifanya na mimi nakifanya vile vile. Hasa mbona mnanichukia? Lakini sinapumua kama nyie jamani.
Kwani anakuambia upumui nani? Afu usiniulize tu mimi mgeni wa nani? We vipi wewe? Sije nikakupandishia kisukari hapa, kanywa mimi mbaya. Sitaki. Nishavurugwa huko nakuja na kutana unanichanganya. Sitaki, nimekwambia usinifuatilie. Na hapo naifanyia hivyo hadi kumwambia mama. Na ukija kumwambia nakwambia hivi, wallahi nakuapia wewe. Humu ndani leo kutachimbika. Uje kunyanyua domo lako, oh mama, nimemwona dada katoka nakimbia. Yaani jaribu uone nitavyokuonesha humu ndani. Sura yake. Unakaa unatiatia huruma. Imagine nani akuonea huruma? Fuate Mungu kwa kuonea huruma. Mimi mwema. Kwanza hapa nimechoka staili nilizofanya huko. Ah, haki ya Mungu nimechoka kabisa. Yaani huko nimeruka majoka kila style na ujua mimi kichwani. Hapa mimi nimechoka. Kanichemshia maji ya moto nioge. Mwili wote hapa utamaniki. Ungekuwa vizuri ningekupeleka na mimi kufundisha hizo style. Unanielewa? Mimi sio mwema. Kwa hiyo. Alafu nakusubiria mundaji wa kuchemsha maji ya kuoga. Chelewa uone. Nitakuonesha mimi nani. Sinapumua. Sikwambia upumui.
We Pinki, vipi tena? Mbona hai hai hivyo?
Yaani sikwambii sana. Huko nilikotoka huko nimekutana na Shengesha sio vipi? Yule Aminata si unamjua mchenchede wa mtaa?
Namjua yule malaya mkubwa.
Sasa kazunguka karayatimba kwangu. Nimemkutana bwana wangu huko, alafu amenikimbia. Sasa umguu nilikuwa naenda huko huko kwao.
Unasemaje? Mbona kama sijakuelewa?
Nimeongea kwa herufi kubwa na nadhani umenisikia udugu. Nakwambia hivi, nimemkuta na shemeji yako. Nataka nimwanzishie Shengesha, amejifanya anakimbia na chupi yake mkononi. Yaani hapa nilipo nina moto vipi? Yaani kichwa kishakuwa na bleach nyekundu, yaani sielewi.
Hivi binti anajikuta nani yeye? Anajikuta malaya wa mtaa anamweza kila mtu eh? Anajikuta yeye fundi eh?
Anaiba bwana za watu eh? Hadi mimi mwenyewe ashanikuta, nakwambia Pinki, ashaniibia bwana wangu muda sana. Sasa nakwambiaje leo naiunganisha. Yeye anajikuta kama anapata saa hizi, leo nataka kumzalisha mwenyewe. Yaani leo nataka nikamzalishe mimi mwenyewe. Sijui unanielewa? Yaani hapa mguu wako mguu wangu tunaenda wote.
Yesu ajifanya chizi. Mimi nimechanganyikiwa. Yaani kama dawa za kunywa nimeoga, dawa za kuoga nimekunywa. Yaani hapa sielewi, moja haikai mbili haisimami. Namfuata huko huko kwao, naenda kumwanzishia shengesha. Simwogopi mama yake wala ndugu yake. Muogopi mama yake wala baba yake.
Usiongee sana, muda unaenda, tuondoke. Yaani mimi hapa ndo
Oh, Kaela. Vipi? Umefika muda sana? Maana mimi nilikuwa nimetoka mara moja, nilienda saloni.
Hapana kaka, sijafika muda mrefu. Shikamoo kaka.
Marahaba. Basi tuingie ndani basi. Alafu vipi? Umekula?
Ndio kaka, nimekula, ila tukae tu hapa, nataka tu kuongea na wewe kidogo na kukupa mzigo wako.
Mzigo? Na pia nataka kuongea na mimi nini?
Kaka, Frank hataki mimi nije hapa wala kuonana na wewe, ila mama aliniambia nisikuchukie, sababu alikuwa anajua akili yako imechezewa, yaani inamaanisha umelogwa. Maana wakati unarudi ulipokuaga akili yako ilikuwepo vizuri tu kaka, ila ulipoanza kukaa na Halima hapo akili yako ndo ikabadilika na ukawa mtu mwingine kabisa. Ila barua yako hii hapa. Hiyo barua alinipa marehemu mama nikupe siku utakapokuja nyumbani. Kwa kuwa Frank alikufukuza siku ya msiba, mimi nimeona nikuletee.
Kaela, naomba nikuulize swali. Na wewe unaamini hilo kwamba mimi akili yangu imechezewa?
Hapana, siamini kama wewe umelogwa, ila sijui kwa nini umebadilika hivyo. Kaka, unaweza kunipa sababu?
We malaya, yaani nakwambia utoke mundani kwenu. Wewe unajifanya mwanamke kweli? Mbona umekimbilia kwenu? Nakwambia toka munda. Hivi unajielewa kweli huyu?
Anajiogopa, ndio maana kaenda kujificha ndani. Tena utoke.
Yaani nakwambia utoke mundani.
Ehe, stop kadi tatu ni watu wazima vileja. Mbona mnakuja hapa kwetu mnapiga kelele leo vipi?
Usitustopishe kama hivyo. Tena kaa kwa kutulia binti, sawa eh? Nadhani ulilofanya unalijua ndio maana umekimbilia kwenu ukadhani tutakuogopa. Yaani tumekufuata hadi kwenu. Yaani tunapenda shengesha vipi? Hebu mwambie huyu.
Mtu mwenyewe kwanza mweusi kama mkaa, huwezi kututambia. Yaani kuona mtu mdogo wewe unakuja sana kwetu eh? Hapo ulipoingia choo cha kike tutakufunza, subiri tutakuonyesha.
Yaani sio choo cha kike.
Yaani umeona weusi ndio bwana wenu alioupenda. Sisi mnanielewa? Yaani ukiona hivyo bwana wako mridhishi, ndio maana akanifuata mimi mtoto wa Kizalamu, yaani anajua mambo. Wewe akikuangalia juu mpaka chini anasema pale ni dabua, dabua nimfuate mtoto wa Kizalamu anaotamba mjini. Unaambiwa hivi cha peke yako kaburi.
Unasemaje mshenzi? Yaani ungekuwa mwanamke kweli usingekimbia kule, yaani tungekutana mtu bee. Yaani unakimbilia kwenu afu unajiamini kama hivyo unaongea uwanjani kwenu. Yaani sikia nikwambie. Bwana ni naye na ninatamba naye. Hauna chochote unachomridhisha, sijui unaelewa?
Yaani unaambiwa hivi, wewe akikupa hela, mimi ananipa chini. Sijui unanielewa?
Vizuri. Ipo siku utajua sababu kwa nini mimi niko hivi. Ila naomba nikwambie jambo usilolijua. Sio kama mimi nilikuwa sitaki kumnunulia mama dawa wala kumbeba mama kuwa nampeleka hospitali kama mwanzo. Hapana. Mama alikuwa akiumwa ugonjwa ambao asingeweza kupona. Yaani kiufupi alikuwa akiishi tu kwa matumaini, lakini kulikuwa hakuna dawa yoyote katika dunia hii ambayo ingemponya mama.
Hilo jambo tulilijua mimi pamoja na yeye baada ya kuambiwa na daktari. Hivyo hakutaka kabisa nikwambie wewe wala Frenki. Alisema ikitokea amefariki ndipo niwaambie. Lakini kama angekuwa mama ni wa kupona au wa kunywa tu dawa fulani na kupona, basi nguvu ambayo niko nayo ingeweza kumsaidia. Kwa hiyo basi, ipo siku utajua kwa nini mimi niko hivi au kwa nini mimi nimebadilika kiasi hiki.
Sasa kaka, kama ni hivyo, unatakiwa urudi nyumbani na uachane na huyu mwanamke, maana nakupelekesha sana, na uje kumwambia kaka Frenki kuhusu hiki ulichoniambia hapa, ili aache kukuchukia, maana anaamini wewe ulimtelekeza mama makusudi.
Usijali mdogo wangu Kaela, nitakuja. Kwa sasa kinachotakiwa wewe rudi nyumbani, maana umesema Frenki hataki kabisa kukuona ukikanyaga hapa. Kwa hiyo wewe rudi nyumbani ili asije akafika nyumbani akakukosa, alafu mambo yakawa mengi, na mimi sipendi kabisa kuona ukifokewa na mtu yoyote wala kuumizwa na mtu yoyote. Kwa hiyo wewe nenda, mimi nitakuja na nitaongea naye.
Sawa kaka, kwa heri, ila zingatia nilichokuambia. Sawa kakaangu.
Unamsikia mtoto huyu? Hivi unajikuta wewe nani katika huu mtaa? Unajiamini eh? Unachukua na mpaka asiochukulika. Nisikilize. Sasa leo tutakuonyesha. Naona unatupanda sana kichwani. Hivi unamuelewa huyu?
Yaani wewe hapa umekasirikia. Yaani nakwambiaje?
Wenyewe sinajiamini.
Wewe umeingia cha vilema, mguu ndani mkono ndani.
Sisi hatukuogopi wewe.
Aya, tulieni sasa, mniogope, nipo kwetu. Yaani mpo kwetu bado mnaleta ugaigai. Sasa mtaka mjue mimi cheese na mento, subirini, subirini hapo hapo muone. Si mnajiamini nyinyi? Tulieni.
Hatukuogopi kwa chochote, yaani ungekuwa unajiamini.
Usifikiria kwenu.
Kuona kama uko ni mwanamke.
Mnajitia machizi, ni wenyewe mento. Sijui mnanielewa? Nyie nani? Mnajikuta watoto mjini alafu mnakimbia. Mngebaki hapa niwaoneshe. Mimi mwenyewe chizi. Yaani mimi ndo Aminata, mtoto wa Kizalamu naosambaza upendo mjini. Sijui mnanielewa? Watu wazima ovyo kabisa wamekazana eti mnakuja kwetu mnapiga kelele. Mngebaki niwaonyeshe. Eti kabisa watu wazima wanakimbia ili toi. Nyumba gani isio mpaka tumiliki libastori kubwa kubwa hii? Yaani wahovyo hawa. Na bado yaani nataka nimfuate hadi bwana wake nimuonyeshe. Nataka siku hiyo tena live akiwepo yeye hapo nafanya mapenzi hapa. Anayesogea hapa. Unasimama hapo unaangalia nini? Si una kazi wewe ndani ukafanya kazi zako umekalia umbea. Imagine uje kumwambia mama vizuri. Anaenda ndani kafanya usafi huko. Hebu usiniguse mimi. Muangalie sura yake. Karibiana siku tu.
Namba unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling.
Alpha 89 Delta 33. Ripoti. Kila mmoja kwa sasa anaamini mimi nimelogwa na akili yangu haiko sawa, na hata huyu Halima mwenyewe anaamini kweli mimi nilikula chakula alichokuwa amewekea maji yaliyooshewa maiti. Hivyo basi nafikiri huu ndo wakati sahihi wa mimi kuianza kazi yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tiara ili kazi ianze rasmi.
Sawa.